Baada ya kuwa tumepata mwaliko, sisi viongozi na wanachama wetu sehemu mbalimbali tulijiandaa kwa safari. Wengine walikodi magari sehemu mbalimbali, wengine tulitafuta usafiri mwingine. Mimi, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu tulisafiri kwa ndege siku ya tarehe 11 mpaka Mbeya, kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Na tulipofika Mbeya mjini majira ya saa 11 tulipokelewa na viongozi na wanachama uwanja wa ndege wa Songwe, na baada ya hapo tukaongozana na wenyeji wetu mpaka ofisi za chama kanda ya Nyasa, eneo linaitwa Kadege kama sikosei. Na tulipofika katika eneo hilo tulikuta viongozi na wanachama wengine wakiwa wanatusubiri ofisini. Kwa tuliingia ofisini tukapokelewa, tukasaini vitabu vya wageni na vitu kama hivyo, na hali mpaka hapo ilikuwa shwari, hakukuwa na dalili yoyote ya vurumai zilizokuja baadaye. Wakati tukiwa ndani ya ofisi tunapata maelezo ya maandalizi ya shughuli ya kesho, tukapata taarifa kwamba ofisi yote, eneo lote la ofisi limezingirwa na jeshi la polisi na askari polisi ambao kwa kweli walikuwa wamekuja kivita kabisa. Walikuwa wamevalia mavazi yao yale mnayofahamu, walikuwa na silaha za moto na mabomu na fimbo na marungu na fimbo za umeme zile tesa, walikuwa na pepper spray zile za kumwagia watu nani machoni. Walikuja kivita, wakazunguka hizo ofisi, sisi tulikuwa ndani. Na baada ya hapo RPC wa Mbeya anaitwa Kazuga aliingia ndani tulipokuwa na akasema kwamba anataka azungumze na sisi viongozi tuliokuwa ndani. Mimi na viongozi wenzangu tulimkaribisha, na aliingia ndani yeye na RCO, Regional Crimes Officer wa mkoa wa Mbeya anaitwa Kantimbo nafikiri kama sikosei, na wasaidizi wao wawili. Tulizungumza na hoja ya RPC Kazuga ilikuwa kwamba anahitaji kumchukua Twaha Mwaipaya aliyekuwa ndiye kiongozi wa anayeratibu hizo shughuli za Bavicha kutoka makao makuu ya Bavicha Dar es Salaam, pamoja na makamu mwenyekiti wa Bavicha Moza Ali. Kwa RPC alituambia kwamba anataka awachukue hao watu wawili, na tulimuuliza pale kwamba unawachukua, unawakamata au unawaitia nini? Na alisema anawaita kwa lengo la kuwakamata. Na tukashauriana pale kwa pamoja na sisi kwamba kwa vile hawa ndio walikuwa viongozi wetu ni advanced team kutoka makao makuu, tulimuomba atupe muda ili wamalizie kutupa briefing, kutuelezea maandalizi, halafu wakishamalizia kutupa briefing ya maandalizi basi aondoke nao. Na RPC alikubali, akatupa dakika 40. Tumezungumza, mule muda wa dakika 40 ulipopita tulitoka pamoja sisi viongozi pamoja na hawa wawili Twaha Mwaipaya na Moza Ali, tukamkabidhi RPC Kazuga hao watu. Mpaka hapo amani ilikuwa imetawala, hakukuwa na vurumai yoyote. Baada ya hapo giza limeingia, kumbukeni, giza limeingia, tumezingirwa na polisi wenye silaha nzito, ofisi nzima. RPC akatuambia hakuna kutoka nje, Hakuna kuingia, aliyeko nje hawezi kuingia. Ukitoka nje wanakukamata, ukiingia ndani, ukijaribu kuingia ndani, ukitokea nje unakamatwa. Ndio maana katika taarifa ambayo mtakuwa mmeiona nilisema kwamba tumetekwa nyara, tumefanywa mateka kila mahali, tumeambiwa ukitoka utakamatwa, ukiingia utakamatwa. Lakini mpaka hapa hakukuwa na fujo yoyote. Endelea, tunakaa mkesha sasa, maana tulisema ni mkesha, hatuwezi tukatoka, watu hawezi wakaingia. Wakati tunajiandaa na mkesha, na mimi nilikuwa nimewaahidi kwamba nitawapa shule usiku kucha juu ya mambo ya nchi hii. Wakati tunajiandaa, polisi waliokuwa wamezingira ofisi wakaingia ndani, na waliingia ndani wakiwa sasa wanaanza kukamata watu. Walikuwa hawajaanza kupiga watu, na waliongozwa na Afande Kazuga RPC. Sasa sisi viongozi, nakumbuka Mheshimiwa Sugu na mimi mwenyewe tukamzungumza RPC, tukamwambia RPC, sasa hii shida ni nini? Ni nini? Mbona kama kunakuwa na fujo wakati umetuambia kwamba tusitoke na aliye nje asiingie? Wakati tunajadiliana na RPC namna hiyo, tukasikia kelele kutoka nje, kelele, sauti kubwa, na kelele hizo zinakuja na wanakuja polisi wengi zaidi ndani wakiongozwa na mtu ambaye baadaye nilikuja kujua ndiye kamishna wa operesheni na mafunzo Awadhi Haji. Na Awadhi Haji alipoingia alianza na RPC, alimshambulia RPC Kazuga kwa maneno makali sana mbele ya sisi raia na mbele ya mapolisi wake. Kaambia, wewe RPC, wewe ndio unawalea hawa. Hawa wanatakiwa wapigwe, washenzi hawa. Akamshika Sugu, akamshika Mheshimiwa Sugu shati. Sugu alikuwa amevaa t-shirt. Alimvuta kwa nguvu sana. Nafikiri sikuona kama, lakini nafikiri ilichanika ile t-shirt ya Sugu kwa sababu alimvuta, ilikuwa ni violently kabisa. Baada ya hapo sasa ndio tukaanza kipigo, kikaanza kwa kutumia marungu, kwa kutumia yale marungu ya umeme tesa, kwa kutumia pepper spray, watu wakapigwa sana na tukavurumishwa. Mimi nilikuwa na kamguu kangu, tukavurumishwa saa ikawa vurumai. Kilichotokea kwangu angalau ni kwamba RPC Kazuga alikuja akanichukua akanitoa nje, akaenda akanikabidhi kwa RCO Kantimbo, akamwambia RCO mpeleke kwenye gari yake. Huku nyuma nimeacha kipigo kinaendelea, watu wamepigwa sana. Wakati nikiwa kwenye gari na watu wanapigwa huku, akatoka huyu afande Awadhi Haji, apiga kelele, anasema yuko wapi huyu? Yuko wapi huyo Lissu? Yuko wapi huyo kiongozi wao? Ikabidi ifuatwe kwenye gari ya RCO, nikatolewa kwenye gari ya RCO, nikapelekwa alikokuwa, akanyakua kofia yangu na miwani alafu akaniamuru nipande gari. Sasa zile pickup za mapolisi zile za Land Cruiser mnafahamu za wazi zile ambazo huwa wanaweka viti kwa nyuma. Akaniambia panda hiyo gari, nikamwambia afande, siwezi, sina mguu wa kupanda hapa. Akaniambia kama huna mguu umekuja kutafuta nini hapa? Kwa hiyo kwa sababu sikuweza kupanda, akawaamuru wale askari waliokuwa pale wanibebe na kuniingiza kwenye bodi ya hiyo nani hiyo Land Cruiser. Kwa nilisukumizwa huko chini ya kwenye uvungu wa hivyo viti vyao. Nikalala pale, na baadaye walinirudishia kofia yangu.
Nikapewa na kofia ya mtu mwingine. Kwa niliondoka nikiwa miwani aliirudisha na kofia alirudisha. Baada ya hapo nikaondolewa, nilipelekwa kituo cha polisi cha mkoa wa Songwe mjini Vwawa, kilomita 70 kutoka Mbeya mjini. Kwa nimetembezwa kilomita 70 kwenye pickup ile, na uendeshaji wa polisi huwa wanapenda kutuambia tuendeshe kwa usalama. Uendeshaji wa polisi wa nchi hii ambao nimeushuhudia mimi juzi usiku, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uendeshaji mbaya sana. Kwa hiyo ile safari ya Vwawa ilikuwa ndefu sana. Na nilipofika Vwawa nilikabidhiwa kwa RCO wa mkoa wa Songwe na nikawa nimewekwa mahabusu. Kwa hiyo mimi niliwekwa mahabusu Songwe. Kesho yake mchana saa 9 nikapakiwa kwenye pickup nyingine, kaanza safari ya Dar es Salaam saa 9 mchana. Kipindi chote hicho nilikuwa nimewaomba polisi wanipatie dawa zangu, kwa sababu mimi natumia madawa sana, mambo yangu ni mengi. Lakini hilo ombi la kupewa, la kuruhusiwa tukachukue dawa zilizokuwa kwenye ofisi nilikoacha mizigo yangu halikukubaliwa. Kwa niliacha vitu vyangu vyote, simu alichukua, na kwa hiyo nimesafirishwa mpaka Dar es Salaam. Tumefika jana alfajiri saa 11:30, nikakabidhiwa Central, nilipelekwa Central. Tulipofika Central nikasainishwa karatasi inayosema nimepewa dhamana na najidhamini mwenyewe na natakiwa Central tena siku ya tarehe 16, siku ya Ijumaa. Na baada ya hapo wakaniambia wananipeleka nyumbani. Kwa walinipeleka nyumbani ile saa 12 alfajiri. Sasa naomba nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili katibu mkuu aje na yeye. Nachotaka kusema, waheshimiwa waandishi wa habari, ni kwamba kwanza kabisa kitendo cha kuzuia baraza la vijana kufanya sherehe yao kama ambavyo wanaifanya miaka yote, kama nilivyosema, ilikuwa ni haramu kabisa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na pili, hivyo vipigo tulivyopigwa, matumizi ya nguvu yaliyofanyika hayakuwa na sababu yoyote, kwa sababu watu wote mpaka wanaanza kupigwa, mpaka tunaanza kushambuliwa, watu wote walikuwa, hakuna mtu aliyekuwa anafanya fujo, hakuna mtu aliyejaribu kuresist kukamatwa. Watu walipigwa bure, watu wameumizwa bila sababu.